Hey. Mko vipi? Hmm? Nawapostia video, you don't like, you don't comment, you don't share, you don't do anything. Nyinyi muko tu mnani watching tu free videos nini na nini. So kama sema about mambo na visa, the mistakes people do ndio wananyimwa visa. So nitawapatia karibu tatu nne. Ya kwanza, wewe unataka kuja majuu, unajua kama unakaa na visit, long term visa, business visa, kitu kama hiyo. So lazima ujue type of visa yenye unataka and then uingie online utafute requirements vile zinakaa, eh? Huwezi enda visit visa na requirements ya long term visa, na huwezi enda long term visa na requirements za short term visa. So lazima ujue ni tofauti and then ujipange. Ukienda pale na kuuliza, anajua usha apply online, ameona wewe ni mtu wa visit visa ama wewe ni mtu wa long visa, so anakuuliza unaenda ku visit ama unaenda wapi? Wewe unafika hapo umechanganyikiwa, hujui type visit ya hujui type ya visa yako. So hiyo ndio the first mistake wasee hufanya, kujua type ya visa unataka. Kitu ya pili, lateness. Nishakuwa late mara mbili embassy, I don't know. Mara ya kwanza ilikuwa jam, mara ya pili ilikuwa file. I was supposed to be written a letter on Friday by my boss. Letter inaitwanga juu letter of employment ama nini from your boss. Anakuandikia barua anasema you have 30 days, you have to go visit kama ni US, UK, nini na nini. So mimi niliapply, niliambia boss late na boss akakuwa ameenda meeting sio Friday. So nilikuwa na appointment ya 7, kitu kama ni 8:30 am, na by 7 nilikuwa Karen na ngoja boss wangu akuje sasa ndio anisainie barua. Acha niwaambie sasa nini venye ilikuwa, nimeconfuse story. Ilikuwa Friday. Friday akaenda meeting. So hiyo barua ya kusign. Secretary ameandika kila kitu venye nafaa kuwa nini na nini. So tu ni boss aweke signature na aweke stamp, navuka barabara. Signature na stamp and then anipatie. Hiyo Friday akaenda meeting. So ikawa nikujie Monday 7. Na embassy iko wapi? Mbali kabisa. Hiyo ni karibu 8:30 Monday. Kwa hivyo nilipanda nduthi, nikapanda taxi, nikapanda nini, lakini sikufika on time. So hiyo nilichelewa mara ya kwanza. Mara ya pili ilikuwa jam. Nili expect nitafika mapema but nikafika late. Mara mbili. Tu unafika hapo uko confused, umesweat, mapua imekuwa oily, je kukimbia, file zako juma umepanga vizuri. So kama uko na interview, fika embassy mapema. Ushafika mapema, unaweza kaa chini upitie for nini requirements zote, upange vizuri 1 2 3 4 5 hivyo, unaona? And then sasa ujue hii akiniuliza hii nampatia hii, akiniuliza hii nampatia hii. Mimi nilifika passport sijui iko wapi. Tena naangalia passport, letter of employment, naangalia bank statement, nimemix kila kitu, takataka yote. Hiyo interview hata sikupita. Nilienda hapo niko confused, anauliza swali nimechanganyikiwa. So sikupitanga hiyo interview. Hiyo interview tu iliendanga tu hivyo, nikapoteza do hizo za kuprint makaratasi, embassy money. Juu nalipanga before uende embassy. Uende embassy sasa the real interview. Ushajaza, umebook kila kitu. So nikaendanga tu hivyo. So keeping time ni kitu ya maana. Then kitu ya tatu ni documents. Kama umeulizwa ni hivi na hivi na hivi, kuwa documents zote. Documents moja tu inaweza fanya unyimwe visa, especially German embassy. Unafika hapo unaambiwa leta bank statement. Au hauna. Kama mimi nilisema maybe waangalie bank statement, nikapeleka payslip. Hadi sikuwa nimegoogle mambo na hivi na hivi. So kwenda hapo, hey my friend, nilinyimwa visa on the spot. Nikaambiwa sasa, oe enda and then utume bank statement kwa email na hii reference number wapi. Nikatuma. Nafika tu nyumbani hivi, G4S ndio hao washanipigia simu, unaambiwa visa yako sijui iko ready ama nini, mzigo wako. Kwenda kuangalia passport iko very empty venye nilipeleka. And then nikapata na nini letter of refusal hapo hapo katikati. Reasons why ulinyimwa, unaekea hapo hapo nini katikati. So make sure you are right on time. Kitu ingine ni gani? Navuka barabara. Be confident. Kama mimi niko confidence na vlog kwa barabara, watu wananiangalia wakipita. So ukienda bado embassy lazima ukuwe very confident. Ukiulizwa swali unajibu. Kama uko confident, hey, my friend. Unafika pale tu unaenda kuangalia hivi. Lazima uangalie Huyo mtu anakuwa anakuexamine ama anakuuliza maswali direct kwa macho. Ndio ona kama unadanganya. So anakuuliza utakaa siku ngapi? Wewe kwa maandiko unajua haurudi ama utakaa mwezi mzima ama utakaa miaka 10. So unafika hapo anakuuliza utakaa siku ngapi? Wewe unasema hapo unachanganya hapo. Unaenda town gani? And then have a copy, like unajua place unaenda. Like wewe sema unaenda UK, hata hujui nini capital city ya UK, hujui ziko how many province. Example nawapatia how many kingdoms ama province ama county ama nini na nini. Jua natoka hapa nafika London day one, nishuke nini Heathrow, niende place fulani, nifanye hivi na hivi. Kuwa na idea like hata anaona wenyewe uko sawa, hata kama hujai travel but uko sawa. So ukiwa confident, unajua place unaenda, chances za kupata visa inakuanga very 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 high. And then ukiwa confident, yani anakuuliza swali unajibu, usianze kutetemeka hapo like sijui oh nini na nini. Anakuuliza what's your name, wewe uko hapo unasema oh, Rogers. Ashajua juu mtu anakuanga na 10 to 30 seconds kujua kama atakupatia visa ama atakunyima. I swear. Huyu mtu ako hapo juu ya time, masaa. Watu kuna appointment ni wengi sana, so ako hapo na time. So anakupima tu ile mbio mbio, by 30 seconds ashajua kama atakupatia visa ama atakunyima, venye umerespond, venye umejibu files zako. Hata mwingine angaliangi files zako, so tu anakuuliza unajibu hivi nini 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 kidogo. Kama US Embassy is the best. Usidanganye mtu ati oh utanyimwa visa nini nini. Wewe enda uende unyimwe. US Embassy unafika tu hivi, hata angalii nini zako, documents zako, anakuangalia tu hivi, anakuuliza maswali nini na nini, the way uko tu confident direct, hiyo ni visa ushapata. But ukianza hapo sijui oh sijui nini na nini na nini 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 nini, huyu mtu akapo juu ya masaa buda, masaa ndio kitu ya maana. So msikue watu hivi hivi. So nimwambia about visa type, punctuality, confidence, ujue place unaenda. And then kitu ingine, ukuwe na pesa. Kama umesema ni visa, walipa ni cashless, walipa na visa card ama M-Pesa ama nini, kuwa nazo. Juu most wachukuangi pesa cash, ama wengine wanachukua cash hawataki hizo zingine. Tena unafika hapo tena hauna pesa cash, oh ziko kwa kadi. Tena unakimbia kimbia huku na huku na huku. Hey, bro, hata visa yenyewe utanyimwa juu una waste time. So lazima ukuwe umejipanga. So wase wengi hunyimwanga visa juu ya vitu ndogo ndogo kama hizi. Vitu hazi make sense. Eh? Mpaka unanyimwa tu visa. Sasa hizo ndio vitu main. And then usidanganye. Don't forge any documents. Kama huna, enda hapo kama uambia una bank statement lakini utaleta. Like, kuliko uforge hizo makaratasi upeleka hapo. And then your chances of getting a visa inakuwa nil. Talilia kwa choo. Kwanza US Embassy ni hatari. They check everything. German Embassy, they check even your birth certificate. Unaweza pata visa saizi ukuje Germany. Later unaambiwa sijui kuja Germany, yani ukuje embassy na documents zako. So ni vitu kama hizo. So hizo tu ndio nilikuwa nataka kuwapatia. So I'll see you on the next one. Wacha niingie shopping kiasi and then nitawapatia video nyingine ya kesho.